Yanga walikuwa bora kwenye maeneo mengi kiwanjani bila mpira na wakiwa na umiliki. Moja, wanaweka presha vizuri kwenye mpira na kushinda mipambano vizuri hasa kwenye eneo la kiungo Damaro na Duke Abuya ambao muda mwingi wanacheza wakiwa karibu sana na defense yao. Silaha ambayo Yanga walitumia wakati wanashambulia ni mipira mirefu nyuma ya defense ya Pamba kwa sababu Mudathir pamoja na Okello wanafanya runs kushambulia space nyuma ya back three ya Pamba, ikawa rahisi kwao. Magoli yote mawili ya Mudathir wamefungwa kwa skripti hiyo. Nafasi walizotengeneza walitumia kwa usahihi, chansi mbili kubwa zote mpira kwenye kamba. Kipindi cha pili Pamba waliboresha aina ya uchezaji wao tofauti na kipindi cha kwanza, hasa zile dakika 20 za kwanza. Hakuna nafasi kubwa kati ya viungo na walinzi wao, kitu ambacho kilifanya kuwa wanafikisha kirahisi sana na waliboresha pasi zao hasa dakika ya 15 za kwanza. B. Uwepo wa Zabona kulirahisisha plani za Pamba kuifungua Yanga hasa kwa kushambulia nafasi nyuma FBS wa Yanga. Tatizo likawa ni idadi ndogo ya wachezaji eneo la mbele na wanakosa machaguo sahihi. Pamba Jiji walikosa suluhisho la kukabiliana na Allan Okello kutokana na role yake kiwanjani. Aliuliza maswali magumu sana na nafikiri alikuwa cheat code ya Young Africans. Not Mudathir magoli mawili kamwaga jasho sana leo, pamoja na runs zake zilikuwa vyema na sahihi. Allan Okello na hat trick ya assist, runs pamoja na passing game yake ilikuwa nzuri sana. Duke pamoja na Damaro kwenye kiungo wameshinda mapambano yao vizuri sana, walikuwa moto sana. Nafikiri plani ya Pamba defense yao kuzuia kwenye high line haikuwa sahihi, ilitoa urahisi kwa Yanga. Pamba kushinda mipambano yao ilikuwa changamoto fiti. Pamba 0 Young Africans 0. Tumzungumzie Allan Okello na wachezaji wengine. Allan Okello amecheza mechi bora sana dhidi ya Pamba Jiji leo. Alikuwa anawafikirisha sana walinzi wa viungo wakabaji wa Pamba Jiji pasipo kupata majawabu dhidi ya maswali magumu kutoka kwa Allan Okello. Kocha Pedro Gonçalves leo alianza na Allan Okello kama namba 9 kivuli, force number 9. Hakuamua kufanya hivi bali alitumia Okello kwenye hii nafasi kutokana na ubora wake kiufundi na uelewa wake mkubwa wa kucheza katika nafasi and position awareness. Okello alipokuwa akitumika kama namba 9 kivuli, mara nyingi alikuwa akishuka kwenye eneo la kiungo nyuma ya mstari wa viungo wa Pamba Jiji, si wana Nation, ambapo hapa alikuwa amedhamiria mambo yafuatayo. A, kama walinzi wa Pamba hasa Mgalo akimfuata Okello kwenye eneo la kiungo, basi muundo wa ulinzi wa Pamba Jiji unaharibika kutokana na mianya inayoanza kujitokeza, kisha Mudathir Max na Pacome hunufaika. Endapo Mwangalo akiamua kutokumfuata Okello kwenye eneo la kiungo, basi Okello anakuwa huru, ambapo anakuwa na muda pamoja na nafasi ya kutosha ya kupokea mpira kutoka katika pembe tofauti tofauti. Unajua majukumu ya namba kivuli ni kufanya mikimbio ambayo itasaidia kuwafungua wapinzani na kupatikana kwa maeneo yaliyokuwa wazi kisha yakatumiwa na mhusika mwenyewe kama ilivyokuwa kwenye magoli mawili ya mwanzo, au nafasi ikatumiwa na wachezaji wenzie ndani ya uwanja, mfano ni goli la Maxi Mpia Nzengeli. Pamba Jiji walikuwa na shida kuanzia kwenye muundo wao wa kuzuia ambao ulikuwa ni 5-2-3 kuanzia juu kisha 5-3-2. Walipokuwa kwenye mid block walishindwa kabisa kutengeneza balance nzuri kiulinzi, lakini pia walikuwa wanaacha nafasi kubwa sana katikati ya mstari ya ulinzi ambapo iliwagharimu kwenye magoli yote matatu. NB, ukitumia force number 9 ni muhimu kuwa na wachezaji ambao wanafanya mikimbio mingi bila ya mpira, mfano Mudathir Yahya. Mbili, Duke leo angalau kanionyesha pausa ambapo alikuwa akiwa na mpira alikuwa hana haraka mpaka pale nafasi ilipokuwa ikifunguka. Wings back wa Pamba Jiji Kibailo na Ibrahim Abraham walikuwa na game mbaya sana. Mimi sio muumini sana wa mfumo wa 5-2-3 wala 5-3-2 bila ya mpira, hasa kama wachezaji wako hawana uelewa na udhibiti wa maeneo kadhaa. Niliwaambia wazee, huyu kijana Okello Allan ni maana halisi ya ubunifu. Ubongo wake unachakata sana, kisha macho yake yanaona njia za pasi. Huyu dogo ni player.
Kijana amehusika katika magoli yote matatu ya Yanga dhidi ya Pamba. Hat-trick ya asisti tatu kutoka kwa Starboy ni moto. Ametumika kama no force namba 9 wa uongo na ameonyesha performance bora sana. Maeneo aliyokuwa anaombea mpira, link up player na jicho la kuiona pasi ya mwisho na kuipiga kwa usahihi ilikuwa bora sana, bora sana. Mechi tatu, bao nne, Muda yuko kwenye fomu ya juu sana. Kaweka chuma mbili leo, aliweka dhidi ya Prison, akaweka dhidi ya Makua. Muda sasa hivi amewaka. Mtazamaji wetu, na hii ni Malkia wa Soka. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Queen Lizzy, kwa wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.